Mimi nilikuwa na maswali. Kwa mfano hizi dawa zimetolewa maelekezo kwamba lazima ziwe za moto. Sasa kwa mtu labda kama siku hiyo umepatwa na dharura, vipi zikiwa za baridi hazifanyi kazi? Hazifanyi kazi?
Weka umuhimu YouTube na sindano.
Lakini huu ni kuzuri, kule gorofani bwana. Kule gorofani kwa kumebanana, lakini hapa pakimalizika ni pazuri sana, patakaa vizuri.
Mm. Mm.
Sasa na hao watu wa kwenye mradi wao umejipanga nao vipi? Maana mimi siku ya kwanza kupima mimi nilikuwa najiamini sana kwa sababu njia zangu kwa kweli zilikuwa sio mbaya.
Mm.
Unaona. Sasa wakapita wale wanaopita wale.
Mm.
Tena mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuwaita.
Mm.
Walipofika pale nikamwambia jamani mnapima? Eh, tunapima, si unajua wanashoboka. Haya, mimi si ndio nikashe. Nilichonikuta. Basi wale kwanza kuna wengine wakawa wanakataa, bwana sasa tupime, wale wadada wakaanza kuwabembeleza. Mimi nikamwambia jamani pimeni. Ah, wewe unaweza ukapima hapa mambo yakawa mabaya, ubaki na pressure sijui nini. Basi watu pale wakapima, wakapima, tukapima, tukapima. Eh, poleni sasa. Ya kunaitwa nyuma ya nyumba, maana silikuwa nyumbani. Kwa hiyo naitwa nyuma ya nyumba, kila mtu anaitwa kimpango wake.
Mm. Mm.
Eh, naona wenzangu wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Nikafika zamu yangu mimi sasa. Naona wanaanza maswali. Nikasema maswali mbona yanakuwa mengi? Nikamwambia dada, sikiliza eh. Mimi si ndio niliwaita kuja kupima eh.
Mm.
Naomba hicho kipimo kwa sababu mimi najua kukiangalia.
Mm. Mm.
Ah, sasa wewe inabidi tuende kule kwa kina Magufuli kule. Maeneo yale yale ndio mimi nilikuwa nimechukua mashamba kule nalima.
Mm.
Ah, inabidi sasa uende kule nani kule kuna kakijise, kuna sehemu wanaita ndio hospitali.
Mm.
Hii kipimo bwana kama kimeharibika. Nikamwambia sikiliza, kipimo hakiharibiki hata siku moja. Wewe sema hivi mambo yameshaharibika. Ah, wewe dada, kwa nini unaongea hivyo? Hamna, sio nini. Sasa kale kakipimo nikamwambia nakaomba.
Mm.
Akanipa, nikamwambia sasa unakataa nini? Hii si nikamwambia tayari. Sasa hapa ngoja kwanza tuna vipimo vingine sasa hapa ngoja kwanza.
Mm.
Tutupe namba yako ya simu. Nikachukua namba wakanipa. Nyumbani kwenu wapi? Kulikuwa kwa mamangu mdogo, nikamwambia ni pale. Kakaa chini kama dakika 3. Nikasema tayari chana hapa.
Network
Basi. Kaenda wakazurura zurura.
Mm. Mm. Hello. Nzuri, habari yako? Naam. Basi nivumilie kwanza kama dakika 10 hivi. Mhm.
Kaenda wakazurura zurura, baadaye wakanipigia simu.
Mm.
Halo, wewe tumekuja na kile kipimo. Sasa tunakuja kuangalia vizuri. Nikamwambia sawa. Sasa pale nyumbani kwa kuna mkaka tena mwingine yuko pale.
Mm. Mm.
Nilikuwa namuona afya yake kama ngongoro ngongoro. Akasema wewe umeolewa? Nikasema lakini usiende. Mimi mwenzako tayari mambo yashaharibika. Wakaja pale wakamshawishi, alikuwa hataki.
Mm.
Wakamshawishi, wanajua kushawishi, wakamshawishi kweli kweli.
Eh.
Basi yule kaka akajikuta ameenda kule nyuma akapima. Naweza kupima baadaye wakaniita mimi. Sasa dada njoo. Sasa dada, umeolewa? Nikasema ndio. Sasa hapa bwana, hapa wewe ukimwi huna, ila una yaani unajua unaweza ukawa na zile nani, unaweza ukawa labda kama na gono na gonjwa, yaani magonjwa ya zinaa yale yanasababisha vipimo vinakuwa vionyeshi vizuri.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia kaka, sikiza nikwambie, wewe usitake hata kunipanga.
Mm.
Yaani mimi najua hapa kwamba ishafanya ishaharibika. Sema nini, haya maambukizi bado ni mapya, ndio maana mstari umegoma kufanya nini?
Mm.
Kukoza.
Lakini kama ngoma ikiendelea mbele itakolea tu. Wewe mbona unajiamini hivyo? Nikamwambia sasa hata kama nisipojiamini, mambo yalishaharibika, yameharibika basi.
Mm.
Sasa hapo inabidi uanze dawa. Kwanza utabidi tukuanzishie kuna dawa. Inaonekana mimi kweli nilikuwa kwenye hatua zile za mwanzo mwanzo kabisa. Niambia usikuanzishie dawa siku za nini nini, hii hali baadaye inaweza ikakatika.
Mm. Mm.
Nikamwambia wewe sikiliza, mimi ukishanianzishia hizo dawa ndio maisha yangu, subiri. Na ngoja kwanza nikae nijifikirie.
Mm.
Nikipata jibu sasa, moyo wangu ukikubali mimi nitafanya nini?
Mm. Mm.
Nitakuja mwenyewe. Lakini hivi vya kufosiana, rafiki yangu, nitakunywa miezi miwili afu utaniua. Unajua utaniua. Nitaacha watoto wangu wadogo. Wewe niache kwanza.
Mm.
Wakaondoka. Kesho yake asubuhi, oh, Yasinta unahitajika hapa nani kituoni hapa Kizilamiaga, hiyo unahitajika hapa Kizilamiaga. Nikamwambia Kizilamiaga kuna nini? Ah, dokta mkuu, nilikuwa na maongezi na wewe. Nikamwambia kaka, sikiliza, mimi wale jana walinipima. Nikamwambia bana, wasubiri kwanza. Unajua haya mambo sio ya kukurupuka. Sasa wewe tena umeniamkia tena. Kwanza mimi na mawazo yangu. Sasa mawazo tunakaa tunakushauri, utakutana na wenzako na nini. Mimi nikakata simu. Ilipofika saa 6. Halo, unaongea kama mwanamke tena. Unaongea sio na nani?
Mm.
Nikajiuliza huu ni mradi, hii si afya yangu. Kwa nini wananihangaikia hivi? Huu ni mradi nini? Nikamwambia dada, sikiliza, hebu subiri bwana, nitakupigia mwenyewe baadaye. Siku ikapita.
Mm. Mm.
Kufika kesho yake mida ya saa 7, hawasahau, kanipigia simu. Halo, sasa sisi si ndio wale tuliokuja rafiki yangu. Yasinta, sikiliza, mimi mwenyewe naumwa. Wote ile kundi uliotuona tunaumwa. Yaani ugonjwa huu hata sio usishangae wala. Nikamwambia dada, sikiliza nikuelekeze ukweli.
Mm.
Mimi mpango wa kunywa dawa sina na uniache nife. Ah, usiseme hivyo. Tutakuja hapo nyumbani kwenu. Sasa hawa wanataka kunijazia watu. Mwisho wa siku watu wataniuliza, wanamfuatafuata huyu wa nini? Mwisho wa siku watanitengenezea mambo ya unyanyapaaji. Unajua jamii inanyanyapaa.
Mm. Mm.
Nikasema hapa itanyapalia sasa.
Mhm.
Yes, kama saa 9 hivi wakanipigia simu. Halo, sasa nani kesho? Nikamwambia wewe sikiliza, mwenye namba hii amekufa. Sasa wewe unanipigia simu. Nashukuru Mungu kwa kunifatafata.
Eh.
Akawa ameacha. Mimi nikatulia. Nimepita miaka 8 sasa hivi.
Mm.
Nikatulia kabisa, sikuumwa chochote. Alafu Mungu wa ajabu.
Mm.
Chochote kile. Yaani mimi nikawa niko sawa tu.
Mm. Mm.
Siku moja nimeingia YouTube. Nikaanza kupata hizo habari. Nikasema huyu daktari anatibu. Sasa mimi kilichonivutia, kuna mama mmoja naye yuko, anasema yuko ni Moshi, Arusha.
Arusha. Mm.
Sasa yule yule bi mkubwa naye tatizo lake haeleweki. Eti yo anasemaje sasa? Baada ya kuwa namfuatilia sana.
Mm.
Sasa unaenda kupima ili iweje? Kwa nini upime? Wewe ukae tu. Nikasema huo sasa huu mtambo. Sasa nikae vipi sasa? Sasa nikae vipi sasa? Mimi nataka nijue maendeleo yangu.
Eh.
Sasa wewe unaniambia ukishakuwa unapima nini? Wewe ukishakunywa dawa kaa tulia, fanya mambo yako. Nikaona hii sio dawa. Sasa wewe mara nakusikia sijui unaongea sijui unaelekea una waandishi wa habari, mara unaonyesha vipimo. Nikakiona kile kipimo. Nikasema kipimo si ndio kilivyotoka kama mimi kilivyokuwa kimetoka hiki.
Mm.
Kwa maana hiyo huyu mtu amekunywa dawa. Kwa hiyo ile wale virus wanaenda.
Mm.
Sasa unaelekeza kwamba mtu, kwa sababu mimi 2000 kuna kipindi nikaa kama nawashwa mwili.
Mm.
Sio ndio ugonjwa ulikuwa unaniingia.
Mm.
Sasa ile swali lilidumu kama miezi.
Mm. Miwili.
Nikanywa dawa nyingi, antibiotic, ile hali haitoki. Ikafika kipindi kuna dokta akaniambiaje, labda una minyoo, nikanywa dawa ya minyoo.
Mm. Mm.
Hakuna.
Mm.
Lakini yani najikuna, yani nakuwa niko busy.
Mm.
Sasa mpaka nikajiuliza labda nimerogwa. Nikaenda kwa Kalumanzira mmoja, akaniambiaje, oh wewe utakuwa umeoga maji ya naniliu ya ziwa.
Mm.
Nikasema kweli mimi kule ziwani huwa naenda. Akasema yes, sasa itakuwa maji ya ziwa haya. Akasema lakini licha vile vidawa dawa vyake alivyonipa, ile hali haikukubali yani kutoka.
Mm. Mm.
Sasa nilipoingia kwenye hizi peji hizi za mambo ya virusi ya ukimwi, nikasikia eti mwili kuwashwa, nikasema kumbe mimi wale jamaa ndio walikuwa tayari wanaingia.
Wanaingia.
Sasa wewe nikakuelewa kwamba unasema kiwango, kwa sababu mimi niliposikia ile hali nikakimbilia hospitali.
Mm.
Mimi simuoga, nikakimbilia hospitali.
Mm.
Nikaenda nikapima. Nilipopima nilipima hospitali ya Tabata, mimi nakaa Tabata, nikapima pale Tabata.
Mm.
Kwanza daktari akaanza kunihoji, maswali kibao.
Mm.
Shukuru Mungu, wale kama ulivyosema, wale wakikukuta kale kamstari hapa Hawana kesi na wewe.
Mm. Mm.
Lakini ukikuta hata kale kadoa, ai watazurura na hicho kidoa hicho. Kwa sababu mimi kile kilikuwa ni kidoa, ni kidoa ambacho kijafutika.
Mm.
Basi.
Mm.
Huyu dokta alivyonipima akaniambia niko safi. Katoka tena, kaenda Madonna.
Mm.
Kwa sababu ile hali ilikuwa inanichanganya, nikaenda Madonna wakasema uko safi. Lakini mimi nilipokuja kufuatilia nikagundua kwamba wale virus walikuwa wanaingia, sio ndio wanapambana na damu, sio ndio maana nilikuwa najikuna vile. Alafu baadaye ile hali ikaja ikapotea. Sasa baada ya kukaa kusikiliza wewe unaelekeza wa virus, nikagundua kumbe mimi wakati naenda kupima maambukizi yalikuwa bado hayajajitokeza. Yaani sijui hayajawa mengi, kwa hiyo ikawa ni ngumu kufanya nini?
Mm. Mm.
Kuvigundua hivyo vinini hivyo virusi.
Mm.
Basi nikasema huyu inawezekana akawa amesaidia. Sasa juzi kati na wewe ukatukuzingua, ukasema oh, unaongea na Samia. Nikasema hapa sasa kweli hii ngoma imetiki. Na Samia tena. Samia anasema oh, mimi sasa kazi nawapa, nendeni mkafanye. Nikaona ehe, huyu keshapewa kibali. Kumbe sio tapeli. Basi wale madada wakanielekeza, nikaenda pale kwenye bodaboda nikawauliza, wakasema yupo. Nikamwambia yule kaka, wewe kwani ana muda gani? Hiyo nani wiki iliyopita.